Tunataka tuje hapa Mbezi tufanye muziki moja kwenye bendi. Unajua Mbezi iko na watu wako na mbongo, wako na pesa mingi, lakini hapapati starehe ya kutosha. Tu kutoka hapa kwenda Sinza unatafuta nini? Ah, papa. Hii ndio Mbezi. Unaona kama ninavyoona na mimi? Hii ile kitu kama Kilimanjaro anatembea. Ah, ngoja niseme naye. Ngoja niseme naye papa. Mama, mama. Yeah, hivi. Ah, no, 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 mama. Nataka zungumza na wewe kidogo tu. Nataka sema na wewe kidogo eh? Eh, moyo wangu umekutazama nikapata kama shauku ya moyo imelipuka. Nataka niseme na wewe kidogo eh? Naitwa
Wewe umerukwa na wazimu au ni kichaa wewe? Unataka kupelekwa Mirembe au?
hapana, ni mapenzi tu yako yananitambara. Yananitambara mwili mzima, mapenzi yananisumbula.
Wewe kama umevuta hizo bangi zenu mnazovuta hizo. Tena hapo usinizoe. Unajua mimi ni nani? Au ni kama unanizalilisha mimi hapa?
Ah, mama, hiyo ni mambo ya hisia tu. Mtu yote anaweza sema mambo ya mapenzi.
Hisia gani unazozijua wewe?
Mapenzi, mtu yote anaweza kuwa na mapenzi.
Kwa hiyo uniambie mbele za watu wanapita unajisikiaje?
Juu samahani, lakini hata
Au wewe kwanza umeniangalia vizuri wewe? Au ni kama unanikosea heshima mimi?
hapana mama, mtoto mzuri ulivyo kama malaika amekosa mbawa. Juu nataka seme na we mama, usiwe mkali. Eh?
Sikiliza nikwambie. Wewe naona kuna kitu nakitafuta.
Tafadhali mama.
Wewe naona kuna jambo unatafuta kutoka kwangu. Hivi nakuuliza kwa mara ya mwisho, unajua mimi ni nani? Maana mimi nimetoka huko na mambo yangu sasa hivi muda huu hujui kitu changu kinawaza nini? Unanielezea wewe pumbavu, unanizalilisha. Sheria ya nchi inavyosema. Hivi unajua kama nataka kumkonyeza tu mwanamke tu ni kosa. Unalijua hilo?
Sasa tutatongozana vipi mama kama kila kitu ni kosa?
Wewe.
Tuseme hisia zetu mama, mutima.
Mimi na hapo ulipo una ndoto nyingi sana. Sasa nikakusha ndoto zako kijana. Umenielewa eh?
Sikilize mama, ukinipa nafasi nitakuimbia muziki mzuri wa Asosie na ngai. Tamani, mama usiwe na hasira hivyo. Mbona kuwa kama simba? Hata simba yuko anakuwa mkali lakini anachuchumala na zaa. Lakini lazima tuzungumze mambo ya moyo, mambo ya mapenzi.
Sikiliza nikwambie wewe. Yaani mimi nakuonea huruma sawa eh? Kwa sababu wewe ni bingwa wa kutongoza watu. Tena mbele unatongoza tena mbele ya watu, si ndio? Mbele za watu hivi unaonekana kwamba wewe ni mwanaume ambaye anajua kutongoza sana. Sikiliza nikwambie. Unajikuta umejipata na kuuliza, sasa twende ukajipate vizuri.
Subiri.
Wewe sitaki maelezo.
Ngoja sasa tuzungumze. Sikujua kama natongoza mwanajeshi mama. Mama, ngoja sasa tuzungumze kidogo. Sikujua kama wewe ni mwanajeshi. Mama, napeka wapi jamani? Mimi utakuja kuniua mimi, utaniua mimi.
Wewe.
Siko na shida mimi, nisamee basi, nisamee basi. Lakini mama, tungezungumza tu kidogo, tungezungumza kidogo, mimi ni kidogo. Mimi sikuwa matatizo, sikuwa na nia mbaya.
Kwa kweli. Sita nisemaje? Hebu kwanza punguza ile uone kama kuna joto, mvua ile koti kwanza. Vua koti.
Ah, mama, mimi siwezi kuvua nguo tena hapa, mimi sijui kwa nani. Hapana, sikuwa na nia hiyo mie.
Vua koti!
Ungesema tu kama nataka koti.
Unajua unanishangaza. Yaani yule nilimuona pale barabarani mpaka nikakuleta hapa na napokuona pasa hivi vitu tofauti. Mbona unabadilika sana kama kinyonga wewe? Hebu pumua kwanza. Vuta pumzi. Unajua kwa sababu gani nimekuleta hapa?
Sijui mama.
Kwa sababu kuna kitu nimekiona kwako cha tofauti. Na umenivutia sana. Labda nikuulize swali, wewe ni Mtanzania?
Hapana, mimi ni mtu ya Kinshasa.
Ndio maana. Hivi unajua kwamba vijana wetu wa Kitanzania hawana huo ujasiri. Usione hivyo wamevaa wamependeza, wana mbwembwe nyingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii, si kwenye nini, hawana lolote. Baba mmesimama kule dadala, mtu anakugusa gusa hivi, anaomba namba simu. Na ukimpa hiyo namba, sio kwa hizo kero zake. Yaani kama mwajiriwa bosi wako mkorofi unachosha kazi asubuhi, mara akakutumia picha hii, Mara akakutumia meseji hizi, mara akakupigia simu, mara yaani mtu amekuomba namba leo, kesho anaanza oh, sijui nitumie shilingi ngapi, sijui bibi kubwa anafanya nini. Yaani sasa unajiuliza huyu mtu ina maana kwa tembea na matatizo yake, mimi nimpende yeye ndo nihudumie familia yake. Yaani kwa kweli naweza
Juu wanaume yeye ndio yuko naomba pesa kwa mwanamke.
wenyewe wanajiita sijui benteni sijui vitu gani. Tena wewe kama umemzidi umri.
Ibetendo.
Yaani anakugeuza wewe ni mgodi. Yaani wako hivi sasa hivi wamelala saa 11, mtoto wa kiume anasugua kucha, anasugua miguu, anaanza kutembea huko, anatafuta tu mtu ampende, mtoto akishua au mtu mkubwa kama mimi hivi, basi aanze kumwacha yale matatizo yake. Lakini wewe umethubutu kusimama mbele za watu na kutaka kuongea, kutoa hisia zako. Sasa mimi nikaamua nikushike kwanza mkono uje hapa nyumbani ili upate kunielezea, ili moyo wangu upate kusuhuzika, maana nina miaka karibani hii mitatu sijui mambo wala za asubuhi. Yaani neno kuambiwa tu maneno mazuri na mimi nijisikie kama mwanamke.
Acha mutani mama, mwanamke mzuri kama wewe, kama malaika amemwagika mbawa, unakosa mtu wa kutongoza kweli mwanamke kama wewe?
Kwa hiyo nitafurahi sana kama kile ulichotaka kuniambia karibu mbele za watu ukiniambia sasa hivi.
Bo, sasa sikuisha nielewa nilichotaka kuzungumza au ni
Sasa si ndio uniambie sasa, fanya sasa nini? Yaani fanya sasa kama ndio umeanza sasa nini? Nadhani unanielewa.
bo, sawa. Juu mama, toka nilivyokuona moyo wangu ulipasuka sana, nikataka niseme kitu kwako. Mimi ni mwanaume mwenye maisha tu ya kawaida, lakini maisha yangu hayawezi kamilika bila kuona mwanamke mzuri, mwanamke mrembo. Jo, umebeba Afrika nzima kwa sababu kala yako tu mama, hujataka kuharibu kama kina Georgina. Bako banachubula kazi kala yabo, banaharibu mili yabo. Wewe umebaki yule yule mtoto moya bien, ukataka ubaki kuwa Mwafrika bien. So moyo wangu umevutiwa na wewe, nimependa hivi ambavyo uko na vitu tofauti. Jo, uko ndani ya gauni lakini unanikosha kama unatembea na Kilimanjaro.
Ah?
Wewe mtoto wewe, biko mimi nakupenda sana.
Hey.
Jo, ukitembeaka unabeba ile sifa ya mwanamke. Bo, mtu akiona anasema yes.
Wewe umesema ni Mkongomani, sio nini? Kinshasa.
Kinshasa, Mkongole.
Kwa hiyo unafanya kazi gani?
Ah, mimi niko na muziki, niko nafanya muziki, niko band.
Oh, unaimba?
Ya, niko bendi na kina Nyosha Al Sadati, tuko nafanya muziki na kina Papa.
Basi niimbie kidogo.
Nataka nikuimbie muziki kidogo. Mama, unastahili kuimbiwa muziki, wala usiwe na wasiwasi. Moyo unalia na mengi, moyo wangu ulinidanganya, nika fall love kwa wajanja wakanilaghai. Ona kupenda maradhi, japo wale waliniumiza, nakupa nafasi uwe wangu mwandani. Baby, baby, mami, usije kwenda mbali yo, moyo utanyuma, utanyuma. Nakupenda baby, usije kwenda mbali yo, moyo yeah. Aitalia lia, oh baby, oh baby, italia lia.
Oh, baby. Kwa kweli nimefurahi.
Yeah.
Kumbe nyimbo. Ah, ndio uliimba wewe?
Yeah, naimbaga muziki mingi tu na watungia vijana wanafanya muziki mingi. Juu hata huyu Grawa hapa, huyu papa mwa anafanya muziki mkubwa hapa, inawakilisha nchi ya Tanzania. Simba Dangote huyo. Simba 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 Dangote. Biko naijua mie. Kimuuliza, hey,
Wewe unamjua Simba vizuri wewe?
si huyo huyo. Hadi Simba na Simba Dangote.
Wewe zombi.
Wewe biko nanijua mimi navaa vitu bako bie kabisa. Bako wanajua muziki wa trending, wanajua ni kitu gani kifanyike kwa sasa hivi. Bako vizuri sana.
Yaani unanifanya niseme kwamba hivi subia yavuta heri na mimi nimevuta heri, yaani nimevuta mtu mkubwa.
Na sasa ulikuwa unasubiri kuvuta heri, umevuta Joe Bebe.
Nani jina?
Joe Bebe.
Kwa hiyo na mimi nani najiita?
Mrs. Joe Bebe. Karibu mama. Ngemgwa. Mama wewe unanichanganya mimi. Sikiliza nikwambia, bora nikose nyumba nipate kitu hii. Niko tayari kukosa vyote. Umenikubalia mama?
Hakuna pingamizi kabisa.
Kweli? Oh, Jesus, Jesus. Sasa Kongo nzima itajua niko na mala mtoto mmoja. Yeah, yeah. Asosie na ngai. Tala nange monoko ya poilombo taefre pa ya mito. Yeah. Hatari. Huku yetu unipe vitu. Unipe vitu na mimi ni enjoy dunia.
Eh? Unipe vitu mtoto wa watu, sina kingine, sina pesa, niko sina mapenzi. Hapa muoga muoga bibie, eh? Uikale hapa kidogo tuzungumze na wewe kidogo. Eh?
Unataka kuzungumza nini kwani?
Wewe unajua, wewe unajua Mungu kasha kuumba mtoto mzuri. Unajua siku zote nyani anayenona ndo anayekwepa mishale mingi, au sio? Lazima tutengeneze mazingira watoto wazuri tu waeleza yale yaliyoko moyoni. Mimi mwenzio nimeshakuelewa mtoto. Mimi unanikosha sana nikikutazama kila nikikaa nikikuangalia naona kabisa una nafasi moyoni mwangu kwa
Hebu nenda kwenye pointi bwana, sina muda wa kupoteza hapa, nina haraka.
sikiliza. Juu mimi nimekupenda. Vile nilivyokuona tu moyo ukapasuka, nikasema ngoja niseme yaliyoko rohoni mwangu. Mtoto ulivyo kama twiga, basi mimi nakupenda mtoto, rangi nzuri. Unajua watu wa Kongo tu wanapenda rangi hii hapa. Eh? Mtoto anavutia, mtoto uko bien. Sasa sikiliza mama, hebu kae kidogo tu niseme na wewe. Eh? Kukutana na mtu kama mimi, umekutana na bahati. Umekutana, yani kama umekutana na debe la dhahabu. Umekutana na mtu ambaye ana mipango mjini. Mimi kwa majina naitwa Joe Bebe. Joe Bebe papa mwa toka Kinshasa. Bo mimi nafanya mambo ya muziki, biashara. Bo nataka sasa nikutengeneze wewe mtoto, ukakaikale kwenye matangazo. Watu wakutumie kwenye matangazo. Nikikaa nikitengeneza mtoto mzuri kwenye matangazo.
Umejuaje ninavyopenda mimi kwenye matangazo? Napenda matangazo. Yaani wewe, kumbe wewe ni mtu maarufu eh?
Mimi nilivyokutazama tu nikasema huyu mtoto ni dili, eh? Jinsi ulivyo. Hebu simama kwanza kidogo. Hebu zunguka. Jamani. Hapo sasa nagundua kwamba ndio maana nile mtoto la Kitanzania lile linapenda kuvua mashati lile linaenda uno everybody everybody uno.
Harmonize.
Linakutazama wewe linasema we mtoto umeumbika, uko bien.
Oh, Mungu wangu.
Uko bien. Sasa nikwambie kitu moja, hii sio nywele yako, hii sio rangi yako. Mama, ukinipa nafasi wewe utapendeza. Ukinipa nafasi wewe mtoto watu watakutazama mbali. Watu wakukaa kwenye vichochoro hapa.
Kweli?
Muda kama umekaa ambiance, viti virefu, bazungu wanapita huku na huku, wanakuuliza hapa wapi. Wewe unataka utumike kwenye mbuga za wanyama Tanzania, unatangaza mali asili ya Tanzania. Unatangaza twiga, unawaelekeza bazungu simba wako upande huu. Oh, ndio vitu yako.
Mungu wangu. Yaani nina bahati leo.
Sasa bahati
Sikutegemea kama nitakutana na mtu kama wewe.
yako itumie sasa. Nipe nafasi ili mimi nikuwaze muda wote, nikiona tangazo na kuweka wewe. Nikiona sio unaniona eh? Si unaona hii?
Mimi nakuona umependeza.
Nzambe yuko anatuita duniani si tuje tupendeze. Hata kama uko na matatizo, uko na shida, usionyeshe shida zako. Nataka upendeze. Wewe mtoto, hii sio rangi yako. Hiki ulichogonga hapa, hiki kitu sio hivi. Ipo kitu ya dhahabu moja inaning'inia hapa, halafu inakuja na kunja hapa, unamwona Kajol au ni yule Priyanka Chopra.
India.
Una India. Ndio vitu yako. Sasa mtoto nikifika Kinshasa nawaambia ndugu zangu wa Kinshasa, nimepata dodo.
Mungu wangu.
Nimekuja na toto moja iko Tanzania lakini rangi ya India. Kwenye matangazo na kuweka wewe.
Yaani najua, yaani mimi napenda sana matangazo. Kumbe atatimiza ndoto zangu.
Nataka kutengeneza sasa ukawa mwanamke mwa kisasa, mtoto mzuri kama wewe umekwenda hewani uko na figa mbie. Nikamwambia hata wakina JB. Wakina JB nawaambia sasa kama mkitaka kutengeneza teatre, njoo mtazame mtoto mzuri. Watu wako na stress. Wanataka kutazama kwenye runinga, watazame watoto wazuri, mtoto uko na milimeta, unakaa kwenye mbuga wa wanyama, unawaelekeza wazungu. Sio tu Masai bako hii. Ha, hi, ha. Tunakuwa na jamii moja tu Tanzania, eh?
Kweli? Na mimi mwenyewe napenda sana. Yaani kumbe nimekutana na mtu maarufu jamani, nafurahi sana.
Upo na mtu mkubwa wewe, na hata huyu jamaa yangu alikuwa anamuvisha nguo nani huyu marehemu yetu Steven Kanumba, eh? Huyu ni jamaa yangu nani huyu Pacho Mwamba. Papa Pacho Mwamba, respect kwa Pacho Mwamba mwanangu yule pale ndo toka naye Kinshasa. Tunakuja hapa nyumbani tunatengeneza vitu. Kwa na wewe nitakutengeneza wewe mtoto utakuwa bien. Nipe nafasi nikutengeneze, nikuhendo. Sawa mama? Umekubali eh?
Kwa hilo tu hata usiwaze kabisa. Maana naona naenda kutimiza ndoto zangu.
Nipende tu mimi mama, unipende tu.
Hiyo imeisha hiyo.
Uye tu ni basi mama, ubaki na mimi. Uye tu unipende mama Sheli.
Eh? Wewe. Vipi? Eh?
Endelea.
Mama, juu tu nataka kukaa hapa tu napiga story tu.
Hivi hivi unanichukuliaje labda? Hivi ulishakaa kabisa ukanitafakari ukanielewa vizuri, ukanijua vizuri kabisa. Hivi unaweza ukaniambia neno gani? Maana hata mwenda wazimu akipita pa, mwenda wazimu kichaa, anajua nini ambacho kinaendelea. Unataka kuniimbia wimbo gani labda nikusikie? Taarabu, singeli au hiyo nyimbo zenu za Kikongo?
Mama, vitu vingine tukazungumze nyumbani.
Wewe mimi sijakuzaa. Sawa eh? Tena ukome kuniita mama, sijakuzaa.
Haiko na mimi.
Na usitaki kujua. Ina maana uelewi?
Mimi sijui dada.
Toka! Fanya haraka.
Afu wewe.
Mama, juu hatuko na mapendo na bibie. Hatuko na mapendo. Mbona kwa mkono. Ya tu.
Wewe njoo bebe wewe. Wewe njoo bebe wewe. Kumbe ni njoo bebe wewe. Unarusarusa tu kila sehemu.
Ah, mama boko anakuwa Van Damme huko na
Wewe. Sikiza nikwambie wewe. Ulinikuta nimekaa sina hizo habari za wanaume. Kama ni hisia zangu zilikuwa zimelala kabisa. Wewe ndio ulikuja kuziamsha hisia zangu. Halafu leo hii moto uliowasha naona unashindwa kuuzima, si ndio? Unaanza kunichanganya changanya tu, unanichanganya changanya ili iweje?
sheria. Bo, siko na matatizo mi shetani tu biko nani.
Matatizo unayo. Hivi unajua hata wewe shetani mwenyewe ashachoka. Labda kitu ambacho watu hamjui, shetani pia alikuwa malaika kama malaika wengine. Alishushwa tu duniani kwa sababu alikosea sehemu moja tu alikosea akashushwa duniani, sawa? Kwa kitu kidogo shetani, kitu kidogo shetani. Hayo shetani mna udugu gani mpaka amekuja kukupitia kwenye mambo kama haya ya shetani?
Mama biko bintu mama.
Huna cha kunielezea. Unanisikia wewe Mkongo eh? Huna cha kunielezea. Sasa kama wewe Mkongo umetoka Kinshasa, mimi ni Mtanzania. Umenielewa eh? Mimi ni nani?
Tanzania.
Unajua mimi kabila gani?
Abiko jua.
Sijui hata nikufanyeje. Hivi kosa langu ni nini? Au kwa sababu yule mweupe mimi mweusi, si ndio? Kumbe ndio maana kila nikikwambia bwana twende huku, unaingilia huku, unatokea Viswahili vingi vingi vingi. Mimi sio mtoto mdogo, umenielewa eh? Kama umejizoea kuchezea vyeupe, hivi vyekundu tena vitakutia madoa. Na hilo doa halitoki hata kwa jiki. Kwanza hapa nafunga kwa huna hata kibali. Nimekuchunguza vizuri, usinione, nimekuchunguza vizuri sana.
Mama, usizungumze mambo hayo.
Nitapiga simu uhamiaji sasa hivi uondoke kwenu.
Juu mambo gani? Mimi nimeacha kupata wewe na maana mimi nimepata mwenye.
Sasa kwa nini unashindwa kutumia hichi kimvuto ambacho nimekupa? Kwa nafikiri mimi sijakuchunguza wewe.
Sibasema ukioa hapa tayari unakuwa mzalendo.
Mimi na wewe tumeshafunga ndoa. Kuwa makini sana. Tena ukae ujitafakari. Mwambie na yule kunguni mwenzako ngedere yule. Siogopi ule urefu wake. Nitakata ile miguu yake atakuwa mfupi kata usindegela. Nakwambia kabisa.
Basi mama, mapendo yataniua. Huyu mtoto naye amekaa kama twiga, atakuja kunitolesha roho mie. Biko na hamia kwanza kwa bibie.